Bwana Esma Khan, Esma Platnumz dada yake na Diamond Platnumz the CEO wa WCB, huenda akarudisha maajabu fulani vya dunia, kwa sababu si tunaamini Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Ni siku, ni mwezi mmoja umepita na wiki kadhaa tangu Esma Khan afunge ndoa na mume wake Bwana Msizwa. Siku kadhaa zimepita bwana, lakini baada ya hii ndoa kufungwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea na watu waliamini kama hawa watu hawatofika popote licha ya ndoa kubwa ambayo waliifunga. Kumbuka tu kwenye ile ndoa kulikuwa na shamra shamra za kutosha bana. Maji fedha yalitupwa juu, lakini pia bibi Esma alipewa bonge moja la ndinga, japokuwa pale katikati tena zikaja story kwamba lile gari bana ilikuwa mambo fulani hapa na pale. Bana, ni mambo mengi sana yalitokea pale katikati. Dunia ina mambo mengi sana, huwezi amini. So kuna hii story hapa ambayo inaendelea kunako mitandao ya kijamii, lakini pia nikukumbushe tu, si kwamba hizi story huwa zinakuja from nowhere. Wako watu ambao huwa wanazileta bana, watu wao wa karibu kabisa kwamba kuna hili na hili, kwa sababu sometimes unaweza ukaficha sana afu baadaye mambo yakawa hadharani. Ni kwamba Esma Khan na mtu mzima Petit Mani, tumpe pole kwa kufiwa na mamake mzazi siku kadhaa zilizopita. Ni kwamba Petit Mani pamoja na Esma Khan huenda wakawa wamerudiana, ama taarifa zilizopo ni kwamba wawili hawa inadaiwa wamerudiana, yani licha ya harusi ambayo aliifunga Esma juzi kati tu hapa, lakini ni kama imeshavunjika, japokuwa bado haijawa rasmi kihivyo, lakini ni kwamba ni kama imeshavunjika na Petit Mani pamoja na Esma Khan tayari wamerudiana kuhakikisha penzi linakuwa moto moto kama zamani. Bana, kuna watu huwa wanapendana sana, lakini pia kuna wale watu ambao huwa mnaogopa kuona hata wapenzi wenu wa zamani ama kuona girlfriend wako ama boyfriend wako anakuwa na mazoea fulani hivi na ex wako, huwa hampendi, kwa sababu huwa mnahisi huenda watu wakarudiana na vitu vikaendelea. Hata kama wasiporudiana, kuna zile mambo za kupasha viporo na vitu kama hivyo hapo. So kuna watu ambao wameenda mbali sana kuona kama du, Esma sasa unataka kurudisha maajabu ya dunia dada yetu, kwa sababu dunia yenyewe ni kama maajabu yanataka yanapungua afu mnayarudisha hivi, kwa sababu harusi ya Esma haijamaliza hata miezi 4. Ni harusi ambayo kiukweli nashindwa hata niongee nini, lakini ni harusi ya muda mfupi sana. Lakini baada ya ile harusi kuisha, kuna vitu vilianza kutokea vya ajabu. Ni siku kadhaa pia Esma alikuwa amelazwa, tulimuona hospitali. Kipindi yeye amelazwa, mume wake ambaye amefunga naye harusi hakumposti hata kwenye mtandao wa Instagram kama ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea. Yaani kumposti sio issue, lakini issue ni kwamba kwa nini uposti unakula bata kipindi ambacho mkeo amelazwa? Yaani ni kipindi ambacho Esma alikuwa amelazwa hospitali, alafu mtu mzima akaposti yuko South Africa na bonge moja la gari la kifahari mpya amekuwa ameinunua, anakula nayo bata, tungi nini na vitu kama hivyo hapo. Yaani imagine kwenye hii situation mwanamke wako amelazwa, alafu tunakuona unakula bata, unanunua gari mpya, unajiselfie, alafu hakuna time ambayo unaonyesha kujali au kutoa pole kwa mkeo, licha ya kwamba watu wengine na ndugu wa karibu wa Esma walimposti sana Esma kumpa pole. Watu wengi tu walimpa pole, waliokuwa wanamwombea aweze kurudi kwenye hali yake ya zamani, lakini Platnumz Diamond lakini pia yeye alimwishi dadake aweze kurudi kwenye situation nzuri. Mtu mzima Msizwa, mume wake ambaye alifunga naye ndoa, hakuonyesha dalili ya kutaka kumwombea Esma Khan arudi kwenye situation nzuri. Baada ya hapo katikati tuliona Petit Man alipatwa na msiba wa mama yake. Baada ya huu msiba ndo inadaiwa kuna vitu vilikuwa vinaendelea chini chini kati yake yeye na Esma Khan. Hawa watu mtazamaji, wamerudiana mara nyingi sana. Yaani Petit Man pamoja na Esma Khan wamerudiana sana sana. So sijui time hii kwamba watarudiana waamue kufunga ndoa kabisa, ama ni zile tu tutapasha vipolo alafu kila mtu ashike njia zake bwana. Yetu macho, dunia ina maajabu sana. Yani ukiona ya Musa basi ya Firauni yanakuwa yanakuhusu. Kwa sababu sidhani kama watu walikuwa wanategemea kuona Esma ana ndoa yake inaenda kombo siku chache tu hivi. Pale WCB ama naweza nikasema ndugu zake na Diamond Platnumz kama wamekuwa na mambo fulani hivi ambayo Platnumz pia yamekuwa kama yakimsumbua kudumu na wanawake, lakini pia upande wa dada zake tumeona pia Queen Darleen ilidaiwa hapo katikati ndoa yake ilikuwa kidogo imeleta mushkil, lakini ikakaa sawa. Lakini pia ilikuwa inachangiwa sana na bi mkubwa ambaye yeye alimkuta. Ikumbuka kwamba Darleen alikuwa ni mke mdogo, so ili kuna vitu vili happen ambavyo vilikuwa sio vya kawaida. Hii imekuja kwenye upande wa Esma Khan, dadake na Diamond Platnumz, kwamba sasa ameamua kurudiana na Petit Man kwa sababu tunajua Petit Man hivi sasa hana mke, lakini Esma alikuwa ameolewa. Lakini nikukumbushe tu kwamba Esma na mtu mzima Petit Man wana familia wale, wamezaa, wana mtoto nadhani. Kwa hiyo kama wana mtoto, mtoto pia amekuwa akiwaunganisha wao kama wazazi. Nafikiri kuna muda amekuwa akiwaunganisha na kuwakutanisha pamoja, baba 1 2 3, unajua vitu kama vile mama hivi na hivi, basi tumuone mtoto na nini. So zile huenda zimepelekea hawa watu kurudi kwenye mahusiano. Mtazamaji, kuna vitu vingi vinaendelea sana under carpet, lakini naamini siku si mingi mambo yatakuwa hadharani bana. Naitwaga Samba, ni Gospel Unlocked.